Where over 100 victims of the recent fire in Silanga Ward in Langata sub-county have received foodstuffs courtesy of a local businessman, Ochieng Nyando. Nyando said those affected lost valuable items and property, and even some have been rendered homeless, yet with young children and in need of urgent help. He challenged landowners in the area to avoid encroaching on roads, saying the fire brigade was unable to access the area due to blocked roads.
Sisi kama malandlords tukubali tupasue manyumba zetu, hata kama ni room mbili mbili, angalau barabara ikue. Kama barabara ingekuwa hapa, hizi nyumba zingeungua hivi. Ile shida tuko nayo ni barabara imekuwa congested. Sasa hata magari ya uzima moto yakikuja iwezi fika huko.
Mungu akikusaidia unajenga nyumba. Please uangalia the criteria ambayo inatakikana nyumba ikijengwa, ijengwe ambaye nafasi ikipatikana, moto ikitokea unapata nafasi ya kuepa.
Tumepata, tunashukuru na tunasema asante na Mungu awabariki.
Shukran kwa tumepewa, ijapo tulipoteza mingi kushinda hiyo yenye iko imetusaidia. Shukran kwa.